Okay, my good fans, my good people. Mko aje? I hope mko salama na I'm forcing myself to talk. Unajua kwanza I congratulate Senior Dave for good job. Congratulate him for a good job. Because hiyo kazi amefanya imeshinda watu wengi kufanya. Dave, mtu kama Dave angepewa post kwa government anaweza nyorosa mambo sana. Na wanaweza kumuua, wanaweza muua penye wanataka kuwa free. Dave, take position ya OCPD. That was not my topic. My topic is Ndolo. Unajua ukiangalia huu Ndolo, not that ako na hasira kwa sababu mama yake amepotea. Sio hivyo. Ndolo lazima uelewe. Here what we need, we need more information so that can help us in evidence for using us again evidence. Ya pili, hapa hatutumii bangi. Hapa hatutumii bangi. Hapa tunatumia akili. The way Dave is using his brain. Dave, mtu kama Ndolo, even though tunamtakanga akuwe bodyguard yako, lakini anaweza kupea shida. Ndolo ni mtu ambayo anaweza kupea shida. Ndolo ni mtu ambaye anaweza kupea shida. Hata kama umezaliwa na sauti kubwa, you are rude. But kuna places unafaa use utumie brain. Use your common sense. Umepata Dave amefanya juu chini hadi akapata nafasi ya kushika huyo gaidi hadi akamhoji. Wewe unakuja na sira na bangi. Unajua mimi, unajua kuna wananchi na kuna wenye nchi. But wao wenye nchi wanatumia nchi vibaya. I can't support this OCS. Manake hata yule Jaluo alikuwa mbaya kumliko. Alikuwa mbaya, Oscar alikuwa mbaya kumliko. But mimi najua mali hii kesi imefika, this guy is going to resign and atafukuzwa kazi. And we are also going to know OCPD akiona hizi video sahihi, hata yeye mwenyewe ako in danger. Sasa hii ukienda court na hizo evidence na ndo laonekane anaras OCS hivyo, hiyo itakuwa haionekani picha nzuri. You need to handle him venye Dave amemuhandle. Mama yako amepotea, yes. Fighting will not bring your mom back. Being rude will not bring your mom back. What we need is your information. Atupee yale yale na mamako, wale walikuwa na namba ya mama, wale walikuwa na namba wale anajua wako na namba yao. Lazima akuwe nayo. So being rude is not going to help you anymore. Na Senior Dave, chunga sana na Ndolo. Ndolo nimerealize kitu kwake. Hata sitaka kuwa karibu na wewe. Nimerealize kitu kwa Ndolo. Ndolo is very very rude. Anajigamba, amejifanya amejua sana. Dave sio mjinga kwa that guy. Mtu kama amekubali anatoboa siri venye anatoboa. There is no need of harassing him. Najua wengine wanaanza kusema I'm supporting this OCS. I'm not supporting him. But this one I'm just helping Senior Dave so that Senior Dave can know whom to work with. Usifanye kazi na wale watakupea shida. Nadhani hata hii kitu Fred alikwambia. Na sisi ndio tulikuwa tunataka kufanya kazi na Ndolo, but mahali anaelekea atakupea shida. Because for example, for instance, uchukue hizo video upeleke kotini. Atauliza nani huyu anaharass huyu OCS? Yes, ameua ni muuaji. But how do you handle him? How do you handle him? And do you have respect to handle Police officer, OCS like that. Even though that name is just a title. OCS is just a title. But Ndolo ufai kumwarasi. Kama anakubali anatoboa siri, wacha toboe. That's what we call investigation. That's a part of investigation. Na wale watu wametaja wote lazima wapate justice. Unaelewa? Sasa utaona Senior Dave sasa atawatchiwa na wale, utapata wengine hapo Dave huyo sasa ametaja majina yao na wamejulikana, kumbe ni Senior Dave fans. Utapata sasa huyu anaanza kufuatiliwa na watu wengi. Na hata usimupige, let him tell us where the maid is, where Mama Ndolo is, where Ibrahim is. That's only. Akikubali kuongea, wacha ongee. Sisi tulijua from the beginning that hayo yote alikuwa anafanya juu kuwinda Senior Dave. Na Senior Dave ni mtu ambaye huwezi winda venye unafikiria. Hata kushika yeye umweke ndani ni ndoto ya asubuhi. Sasa mimi nasema hivi, ndugu zanguni, Senior Dave, kuwa makini sana na wale unafanya nao kazi. They will give you problems. Usiwahi kuwa na mfanyakazi, instead akusaidie, akufanyie kazi upate maendeleo, yeye anakufanyia kazi na anakupea shida. Mara huo amerepu mtoto wa mtu, mara huo amepigana na mtu, mara huo amefanya nini na mfanyakazi wako. Nani atamtoa? Nani atamtoa kwa hizo mashida zote? Si ni wewe boss wake. So Ndolo cannot, if cannot change, let him stay away from that studio. Sasa tuko na Mtume. We don't care anymore now. Tuko na Mtume Elvis there. So Ndolo, just calm down, upate information from this man. Anaweza badilika by the way. Hata kuwe pastor. Mimi don't support gaidi. Na nani alijua OCS ule Oscar anaweza badilika? Sasa hivi watu wanampraise kweli kweli, na alikuwa he was the most dangerous person. Sasa huyu jamaa ni mtu kidogo sana. Mtu kidogo sana. Sasa mimi nasema hivi. Hakikisheni huyu Bravo mtoe pale na muende mumuue. That's the only thing, hakuna kuchange. Yeye atolewe aende amalizwe tukishapata midi. That's what I can say. And my good fans, oh, let's meet to the next episode for more information about these matters. Bye bye, and let's meet next time.